Ambayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kwa sababu imani daima huwaga ikogo kinyume kabisa na mazingira. Yaani mazingira yanaongea hivi, imani yenyewe inaongea hivi, ndio inaitwa imani. Haleluya. Nabii wa Mungu Musa alipowaambia wana wa Israeli kuwa tunavuka Kanaani, tunaenda Kanaani, aliongea hivyo tu, tamko ni moja tu, tunaenda Kanaani, hivyo tu basi. Hakumensheni kuwa tutakapotoka hapa tutakutana kwanza hapa na bahari ya Shamu. Wangekata tamaa, wangerudi pale pale. Wangemwambia wewe nenda. Kwa alipowaambia tunaenda Kanaani, wakajua tu tunaondoka kesho tupo Kanaani. Ngoma inakuja bahari ya Shamu hii hapa. Lakini wao walichotakiwa kukiangalia ni nini? Lile neno ambalo wametamkiwa la kuwa tunaelekea wapi? Tunaelekea Kanaani. Hivyo tu. Na ndio maana kwenye hii madhabahu hautapokea mambo mengi, utapokea neno moja tu. Tumetangaziwa neno la wiki hapa, si ndio? Lakini mwingine anaweza kusema hili neno linanihusuje wakati mbona mimi mambo yangu hayaendi vizuri? Ndio mazingira yenyewe. Kwa sababu imani ni kinyume na mazingira.